Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 24, 2023, siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Linaanza na habari ukurasa wa 10 unaosema safari ya kutisha kuiona Titanic ilivyoangamiza mabilionea baharini. Safari ya kutisha kuiona Titanic ilivyoangamiza mabilionea baharini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini wateule 6 TGL kuwania tuzo ya umahiri uandishi wa habari. Wateule 6 TGL kuwania tuzo za umahiri uandishi wa habari. Binti aliyetoweka siku 36 apatikana kwa muuza mkaa. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa pili inayosema binti aliyetoweka siku 36 apatikana kwa muuza mkaa, ni mwanafunzi ambaye waziri mkuu aliagiza msako. Huyo ni binti aliyetoweka siku 36 apatikana kwa muuza mkaa. Waziri mkuu aliagiza msako, sasa amepatikana. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini kuna habari inayosema ukurasa wa tatu, mtoto ateketea kwa moto baada ya kufungiwa ndani, nyumba 30 za ungua. Mtoto ateketea kwa moto baada ya kufungiwa ndani, nyumba 30 za ungua. Lakini ajali ilivyoua mume na mke. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, ajali ilivyoua mume na mke. Hizo ni habari zinazopatikana kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa chana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa tatu inayosema mwanafunzi aliyepotea apatikana kwa muuza mkaa. Hilo ni gazeti la Habari Leo linasema mwanafunzi aliyepotea apatikana kwa muuza mkaa. Serikali yataja mambo matano kusimamia bajeti. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Serikali yataja mambo matano kusimamia bajeti. Lakini bunge la simama mjadala mahindi, serikali yatoa msimamo. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu. Bunge la simama mjadala mahindi, serikali yatoa msimamo. Lakini mikataba 10 yasainiwa kuzalisha ajira 16,355. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Mikataba 10 yasainiwa kuzalisha ajira 16,355. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema ukurasa wa tatu, mfumo mpya wa manunuzi wa NeST kuanza Julai. Mfumo mpya wa manunuzi wa NeST kuanza Julai. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari ukurasa wa 4 inayosema Korea yatoa bilioni 2.3 kukabili vifo kwa wajawazito. Korea yatoa bilioni 2.3 kukabili vifo kwa wajawazito. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa Jumamosi ya leo. Linaanza na habari inayosema maagizo ya Majaliwa yazaa matunda. Ni maagizo gani ya Majaliwa yazaa matunda? Yasema ndani ya masaa 24 mwanafunzi aliyepotea Mbeya apatikana. Mama mzazi amshukuru Rais Samia. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Mama mzazi amshukuru Rais Samia kwa kufanikiwa kumpata mwanae. Lakini bado kuna habari inayosema polisi Tanzania, Ujerumani na Thailand kubadilishana uzoefu masuala ya polisi jamii. Polisi Tanzania, Ujerumani na Thailand kubadilishana uzoefu masuala ya polisi jamii. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia agawa boti 40 za uvuvi kwa vikundi mbalimbali Zanzibar. Rais Samia agawa boti 40 za uvuvi kwa vikundi mbalimbali Zanzibar. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Waziri Simbachawene azindua mikataba ya huduma kwa wateja. Waziri Simbachawene azindua mikataba kwa huduma kwa wateja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini wagonjwa wapya 4200 TB wagundulika Pwani. Wagonjwa wapya 4200 TB wagundulika Pwani. Hiyo ni habari zinazopatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema siri ya Mandojo kuingiza kiasi cha shilingi 100,000 kila siku da. Siri ya Mandojo kuingiza kiasi cha shilingi 100,000 kila siku da. Lakini bado kuna habari inayosema ni lala salama, ni lala salama ya kulia au kucheka. Hiyo ni lala salama ya kulia au kucheka. Hiyo ni bajeti ya trilioni 44. Mwananchi kinara uteuzi tuzo za EJAT. Neema mpya bei za bidhaa ajira za nukia. Hiyo ni neema mpya bei za bidhaa na ajira za nukia. Lakini Esther apatikana sasa aomba kuhama shule. Huyo ni mwanafunzi aliyepotea na agizo kutoka kwa waziri mkuu, apatikana sasa aomba kuhama shule. Uzembe kamari vyatajwa chanzo. Uzembe kamari vyatajwa chanzo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga kwa asubuhi ya leo. Kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema RC Chalamila awa Mbogo ashtukia upigaji baadhi ya miradi ya maendeleo. RC Chalamila awa Mbogo ashtukia upigaji baadhi ya miradi ya maendeleo. Simbachawene azitaka taasisi za umma kuwa na mikataba hai ya huduma kwa wateja. Simbachawene azitaka taasisi za umma kuwa na mikataba hai ya huduma kwa wateja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Lakini kuna habari inayosema aliyepotea amepatikana. Maagizo ya Waziri Mkuu Majaliwa yametimia. Mwanafunzi wa kidato cha 5 mkoani Mbeya amepatikana, amtaja Mwalimu Jimmy ndiye sababu ya yeye kutoweka. Lakini ufanisi mkubwa wa DP World kuwashangaza wafanyabiashara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Ufanisi mkubwa wa DP World kuwashangaza wafanyabiashara. Uwezo mkubwa wa kupokea na kushusha makontena kuwa duwaza. Wasema sasa ukombozi umekaribia, waiunga mkono bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, sasa tuangazie kwenye kurasa za michezo na magazeti ya michezo kwa asubuhi ya leo ya Jumamosi. Kuna nini kwenye ulimwengu wa michezo? Na tunaanza na habari kwenye gazeti la Habari Leo. Kwenye ukurasa wa michezo linaanza na habari inayosema Mkude kuagwa Gadieli nje. Mkude kuagwa Gadieli nje. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Hersi njoo tuipeleke Yanga mbele. Hersi anasema njoo tuipeleke Yanga mbele. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema Amini awatoa hofu mashabiki wake. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kuachana na kurasa za michezo za gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe linaanza na habari inayosema Yanga yapigwa na Dodoma Jiji. Lakini kuna habari inayosema Namungo FC yamtambulisha Erasto Nyoni siku tu moja baada ya kutemwa Simba. Namungo yamtambulisha Erasto Nyoni siku tu moja baada ya kutemwa Simba. Mayele awashukuru wanayanga viongozi na wachezaji. Huyu ni Mayele awashukuru wanayanga viongozi na wachezaji. Hiyo ni habari kuna gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Championi. Gazeti la Championi linaanza na habari inayosema bosi afunguka usajili wa Morrison Azam FC. Bosi afunguka usajili wa Morrison Azam FC. Majembe Yanga yaanza kupishana airport. Majembe Yanga yaanza kupishana airport. Bosi atamba silaha zote hadharani. Bosi atamba silaha zote hadharani. Lakini mrithi wa Nabi aachiwa kila kitu. Mrithi wa Nabi aachiwa kila kitu. Baada ya kutemwa Mkude atoa tamko zito, Simba amtaja Mo. Baada ya kutemwa Mkude atoa tamko zito na kumtaja Mo. Kumradhi, habari inasema baada ya kutemwa Mkude atoa tamko zito, Simba amtaja Mo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Champion. Lakini Simba yamshtukia ishu ya Chama wa Muita Fasta. Simba yashtukia ishu ya Chama ya Muita Fasta. Kiungo fundi kupewa jezi ya Feitoto Yanga. Kiungo fundi kupewa jezi ya Feitoto Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Champion, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Huu ni usajili baada ya msimu wa kwanza wa ligi kuisha. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti kwenye ulimwengu wa michezo linaanza na kuandika golini namba 2 chuma cha Brazili, Simba yaanza kunoga.
Fili atangaza kishindo. Chuma cha Brazili, Simba yaanza kunoga, Fili atangaza kishindo. Kwa nini Ibenge na Mayele? Kwa nini Ibenge na Mayele? Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sababu saba za Rais Arsenal. Sababu saba za Rais Arsenal. Hiyo ni habari nayo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwenye michezo leo Tanzania ni Mbeya dhidi ya Mashujaa kiwake tu. Mbeya dhidi ya Mashujaa kiwake tu. Ni baada ya kuchapwa kwenye viwanja vya CCM Lake Tanganyika goli 3-1. Sasa mechi ya marudiano ni Mbeya kati ya Mashujaa na Mbeya City. Hicho ni kiwake tu. Hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye ulimwengu wa michezo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga na lenyewe kwenye ulimwengu wa michezo linaanza na habari inayosema Simba ya achana na Gadiel Michael baada ya miaka 4. Simba ya achana na Gadiel Michael baada ya miaka 4. Lakini Fiston Mayele mapumzikoni Zanzibar. Fiston Mayele mapumzikoni Zanzibar. Beki chipukizi Nathaniel Chilambo aongeza mkataba Azam hadi 2025. Beki chipukizi Nathaniel Chilambo aongeza mkataba Azam hadi 2025. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini.